Hyperborea ilikuwa eneo la ajabu la chemichemi ya milele iliyo kaskazini mbali zaidi ya nyumba ya upepo wa kaskazini. Watu wake walikuwa watu wa hali ya juu waliobarikiwa na ustaarabu wa muda mrefu usio na vita, wala hawakuwa na hali ngumu wala uharibifu wa uzee na magonjwa, kwa maana hawakuzeeka. Hyperborea kawaida ilikuwa ikielezewa kama nchi iliyofungwa barabara inayopakana na kaskazini na mto mkubwa uliozunguka ardhi, yani Oceanus, na kusini mwa kilele cha milima ya hadithi ya Rhipion. Mto wake mkuu ulikuwa unaitwa Eridanos. Kubarikiwa kwao na chemichemi ya milele, ardhi yao ilizalisha mazao mawili ya nafaka kwa mwaka mzima. Lakini sehemu nyingi za mashambani zilikuwa za porini na zimefunikwa na misitu mizuri inayoitwa bustani ya Apollon. Mpaka wa kusini wa Hyperborea ulilindwa na kilele cha baridi kali ya milima Rhipion. Nyumbani kwa Boreas ama upepo wa kaskazini, ambao pumzi zake za baridi zilileta msimu wa baridi katika nchi za kusini. Peaks yake ilikaliwa na Grypes anayelinda dhahabu na mabonde yake na kabila la Arimaspoi. Chini ya mteremko wa kusini kulikuwa na Pterophorosi, nchi iliyokuwa na seruji iliyolazwa na msimu wa baridi wa milele. Hyperborea ilikuwa ni theokrasi iliyotawaliwa na makuhani watatu wa Mungu Apollon. Wafalume hao wakubwa wanaojulikana kama Waborea walikuwa wana wa Boreas ama upepo wa kaskazini. Mji wao mkuu ulikuwa na hekalu la mviringo lililowekwa kwa Mungu, ambapo vichwa vya punda vilitolewa kama sadaka kwa heshima yake. Watu pia wanasherehekea Mungu wao katika sikukuu ya milele ya muziki, nyimbo zao na densi zao, ambazo nyimbo zao ziliunganishwa na wimbo wao mtamu wa Hyperborean. Ulimwengu una jukumu katika hadithi kadhaa. Phaethon alijaribu kuendesha gari la jua, lakini alishindwa kudhibiti na akapigwa na Zeus na kutuma mwili wake ukiwaka moto ndani ya mto Hyperborean Eridanos. Dada zake walioomboleza ni Heliad, baadaye alibadilishwa kuwa miti ya popo iliyomwagika kwenye mabenki yake. Watu wa Hyperborea waliazimisha hafla hiyo kwa kuruka ndani ya ziwa linaloundwa na anguko la Phaethon ili kubadilishwa kuwa ziwa jeupe. Perseus baadaye alisafiri kwenda Hyperborea na alifurahishwa na watu wake wakati alipokuwa akimtafuta Nymph ambaye analinda hazina za miungu, au vinginevyo magogo ya watu wa Graiai Swan ambaye angeweza kuonyesha eneo la Medusa. Heracles wa ukoo wa pili wa Perseus alisafiri sawa na mateso mawili tofauti. Mara ya kwanza alikuwa katika harakati zake za kulungu dhahabu ya Artemis ambaye alitoroka kaskazini wakati wa vita. Mara ya pili akataka Atlas na mapulo ya dhahabu ya Hesperides. Hadithi nyingine inaelezea Hyperboreans kama mwanzilishi wa hija tamaduni kadhaa muhimu za Ugiriki. Wadelansi walielezea hadithi ya jinsi mungu wa kike mjamzito Leto alifika kisiwa hicho kutoka Hyperborean akifuatana na pakiti ya mbwa mwitu ambazo alimzaa Apollo kwa msaada wa Elisias ambaye aliitwa kutoka mkoa wa kaskazini kuendeleza kazi. Baada ya hafla hii, Hyperboreans walipeleka mahujaji kwenye kisiwa hicho, wanaume watano na wanawake wa kike. Walakini baada ya wajakazi kadhaa kubakwa na kuuawa, wahuishaji walimaliza hija na badala yake walitoa matoleo yao moja kwa moja kupitia makabila na watu wa karibu. Jumba kubwa lililofuata lililounganika na Hyperboreans lilikuwa chumba cha Apollo huko Delphi. Mahekalu ya mwanzo ya hadithi ya jumba hilo linalosemekana lilijengwa na hija Hyperboreans nje ya manyoya. Wakati jeshi la Gaulis lilipojaribu kukamata hekalu katika nyakati za kihistoria, phantoms za manabii hao ilisemekana zilionekana kwenye uwanja wa vita wakiongoza jeshi. Mwishowe zinaonekana katika hadithi za kuanzishwa kwa michezo ya Olimpiki. Ilisemekana kwamba wakati Heracles ama Daiklos au mwana wa Zeus atakapoanzisha sherehe hiyo kwa heshima ya Zeus, alifanya safari ya kwenda Hyperborea kupata mizeituni katika msitu mtakatifu. Nabii mashuhuri wa Wahutu labda alikuwa Barisi, ambaye alipewa mshale wa kichwa cha mungu Apollo, ambaye akaluka ulimwenguni kote akifanya miujiza. Wengine wanasema mshale huu ndio ambao Apollo alikuwa ameutumia kuwa Cyclopes, ambayo ilikuwa imefichwa chini ya mlima Hyperborean.